Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi katika kuhakikisha kwamba unapata zile update zote za mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So ili wa kwanza kupata video zetu usisahau kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili wa kwanza kupata video zetu. So tunafahamu kabisa mwanadada Elizabeth Michael Lulu akiwa kwenye mahusiano yake na Majizo, yule CEO ama mkurugenzi mkubwa kabisa wa EFM na ETV, nikimaanisha E-Media, kwa sababu Majizo siku zote tumemwona ni kijana ambaye kusema za ukweli anajituma, kijana ambaye mwenye akili, lakini watu wengi wakiwa wanalaumu ni kwa nini Majizo anashindwa kuwekwa usmati na Elizabeth Michael, kwa sababu tumemwona kabisa Elizabeth Michael amekuwa akiwa smart, akiwa msafi, lakini mme wake Majizo ameonekana akiwa rafu sana sana, na watu wengi wakaanza kumshukia maneno Lulu au Elizabeth Michael kwamba ni kwa nini hamfanyi Majizo kuwa smart kabisa, ambapo Lulu aliweza kuambiwa maneno makali sana na mashabiki. Lakini Lulu bana, cha kustaajabisha, sikiliza alichokisema. Ikiwa huyu mshabiki anaitwa Zaina Bomar 60 aliweza kusema kwamba kwa nini humweki Majizo naye awe smart jamani, usinifokee lakini. Ambapo Elizabeth Michael alikuja akamjibu akamwambia kwamba usmati hauko sexual transmitted data, usinifokee. Alafu akaendelea kusema kwamba akiwa smart kichwani na mfukoni inatosha, nyingine aniachie mamsapu niwakilishe. Majibu hayo ya Elizabeth Michael kwa kumjibu shabiki huyo kwamba yani mtu akishakuwa msafi mfukoni na akishakuwa msafi akilini, hiko kitu kinatosha kabisa, lakini mengine hayo mwachie yeye mamsapu ambaye ni Elizabeth Michael. Lakini pia watu wengi wakiwa wanafikiria kwamba usafi ndio kila kitu, lakini kwa Elizabeth Michael yeye anaona mtu akishakuwa msafi ama akishakuwa smart kichwani na mfukoni inatosha kabisa. Ambapo huyu mbea mmoja anaitwa Jema Udaku aliweza kucheka sana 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 sana. Lakini kuna mwingine anaitwa Cox Dawa Yao akasema ila kweli Majizo unaweza sema ni fundi cherehani, kumbe tajiri mkubwa kabisa. Binadamu bwana, tunajua kabisa wanakuaga na vituko na maneno fulani vya kukela. Lakini kweli bwana, ukifikiria kuhusiana na Majizo ni mtu fulani ambaye ana pesa zake nyingi sana kuliko ambavyo wewe unaweza kumention. Ni wale mabilionea ambao Tanzania ukiwazungumzia basi hauwezi kumwacha Majizo, kwa sababu Majizo ni mtu fulani hivi ambaye ana pesa zake, mtu fulani ambaye ni smart, mtu fulani ambaye kwa kweli unaweza kumzungumzia jinsi wewe utakavyoweza kumzungumzia, lakini unachotakiwa kukijua ni kwamba tu Majizo ni mtu mwenye pesa zake nyingi sana na ni mtu ambaye anajitahidi kwa mambo mengi sana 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 katika kuhakikisha kwamba anafikisha tasnia yake pale. Basi bana mtazamaji wangu, ikiwa ndio basi bana, Majizo anahitaji kusifiwa pale ambapo anahitaji kusifiwa, kwa sababu ni mambo mengi ambayo Majizo anayafanya, na ni vitu ambavyo kila mmoja anamwiga Majizo kutokana na kazi anazozifanya. Lakini pia kuna vitu vingine sio vya kumwiga kuhusiana na swala la usmati. Hatujajua mchawi wake kamwambia nini kutokana na Majizo kutokuwa smart, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakisema kwamba watu wengi ambao wana pesa wanakuaga sio smart kama wakina Majizo. Majizo ameonekana siku zote sio mtu ambaye yule unaweza kumkuta akiwa anapiga viwalo, akiwa anapiga vitu vikali sana. Si mtu aina ya Majizo. Lakini Majizo tumemwona siku zote yeye akiwa katika ubora wake, ufanyaji kazi na utekelezaji wake katika kampuni zake. Hiko kitu ambacho kimemfanya Majizo kuonekana akiwa smart akilini, lakini akiwa smart pia mfukoni, kitu ambacho pia Elizabeth Michael amezidi kumtetea Majizo na kusema kwamba akiwa smart mfukoni na akiwa smart pia Akilini inatosha sana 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 sana, lakini hayo mengine wamwachie mwenyewe Lulu, kitu ambacho Majizo amekuwa akionyesha kwamba yeye si smart hivyo katika swala la uvaaji, katika swala sijui la kujipiga makeup, ni kitu ambacho kwake ni tofauti kabisa. Basi bwana Majizo tunafahamu kabisa ni mtu ambaye amehaso, na tunajua kabisa Majizo ametoka katika UDJs mpaka kufikia kuwa na kituo chake cha radio na kuwa na kituo chake cha television. Hivyo si jambo dogo kama ambavyo wewe unaweza kulichukulia. Ni mtu ambaye ameweza kufight, ni mtu ambaye ameweza kusimama katika mipango yake, ni mtu ambaye ameweza kutulia katika maisha yake na ujana wake ameutumia vizuri mpaka kufikia pale ambapo amefikia. Kitu ambacho kusema ukweli watu wengi wamekuwa wakitamani kuishi kama Majizo, lakini hawajaweza ama hawakuweza ama hawakufanikisha, kwa sababu tunajua kila mtu amepita katika njia zake kuhakikisha kwamba anapata pesa ama anapata vitu vikubwa kuliko yeye ambavyo anavihitaji, lakini watu wengine wakiweza kufanikiwa, lakini pia watu wengine kushindwa kufanikiwa. Na hii yote si kwa sababu watu wanaofanikiwa wana akili sana kuliko wale ambao hawajafanikiwa, la hasha. Saa nyingine pia inatokana na kwamba Mungu hajakuandikia kitu fulani, hivyo ukajikuta kwamba kitu fulani kile ambacho ulikuwa unakitaka haukipati tena. Na hiki ndicho kilichomtokea Majizo. Majizo tumemwona kabisa akiwakilisha vyema, akiwa na pesa nyingi, akiwaunga mkono vijana wengi. Tumeona Mziki Mnene ni show kubwa ambayo inatikisa sana jijini Dar es Salaam, na pia ikihusisha wasanii wa aina zote wakifanya burudani. Hivyo basi kitu hiki hapa kimekuwa ni amazing sana kwa wasanii mbalimbali, lakini pia kwa watu mashuhuri kabisa wakiwa wanajitetea na Majizo kuwa na ajira zaidi ya watu 100 ambao wanamtegemea Majizo. Ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho anabidi apongezwe, lakini bwana Lulu pia inabidi naye ajitahidi kumweka Majizo smart, asiseme tu kwamba akiwa smart mfukoni na kichwani kwamba inatosha. Hapana, inatakiwa awe smart pia katika muonekano. Itafaa sana, nitapendeza sana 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 sana. Mimi bwana nimwombee dua Majizo na Elizabeth Michael, penzi lao liweze kudumu na aweze kuoana kabisa. Mtazamaji wangu, mimi ni Dar Live Trends, usisahau kusubscribe, lakini kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update.